Alikiba, una familia yako Kenya, lakini pia una mashabiki wengi sana Kenya. Kenya kilichotokea pengine wewe kingekupa wasiwasi kwa sababu una familia kule. Chochote ambacho ungependa kuambia watu wa Kenya kwa kile kilichotokea?
Na uzuri uliingia hadi Insta live ukatoa comment yako kuhusiana na Kenya.
Ukawa unafanya hivi kwamba hii niko pamoja nanyi.
Ya, lakini unajua kinachowagusa wa Kenya kitatugusa na sisi. Umeelewa eh? Kwa sababu sisi majirani zetu, especially mimi na familia, mimi najirefer kama Kenya ni my second home. So kama wanaumia na mimi nitaumia. Umeelewa eh? Kwa hiyo unajua mimi niko huku lakini wao wanaelewa kitu gani kinawafanya waweze kuandamana. Nilivyokuwa nimekwama kwenye ndege nilikwenda kulala hoteli. Umeelewa eh? Sikuweza kulala airport. Lakini wakati narudi driver nilikuwa na muoji mimi mwenyewe. Unajua sasa hivi nimekuwa kama nyinyi.
Unamiliki media.
Sometimes nataka kujua challenge inakuwa wapi. Akaniambia bwana, akawa anazungumza kwa uchungu kweli. Nikajua kweli jamaa wako serious. Lakini vile vile tunatofautiana sisi na Wakenya. Way far kabisa. Mbali kabisa, hatuwagusi na sidhani hata ipo siku tutakwenda kuwagusa Wakenya.
Kwenye upande gani?
Kwenye upande wa uzalendo. Ni wazalendo, sisi tunazungumza kwa maneno, wao wanafanya vitendo. Wa uzalendo hatuwagusi hata robo. I wish kila mtu, kwa sababu imagine mtu hata kwenye simu yake ameweka password Kenya the best.
Ah.
Nimemwomba tu hotspot. Nilikuwa na line ya South Africa kwenye simu yangu.